Na shindano la vilabu vya wanafunzi walipa kodi katika shule za sekondari kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Jukumu kubwa la vilabu hivi ni kuhamasisha ulipaji kodi kwa wanafunzi wenzao na raia wengine wa kawaida katika nchi hii. Tunaamini kwamba kwa kuwatumia wanafunzi tunawajenga kuanzia chini kwenda juu. Tunaamini kabisa kwamba ulipaji kodi utakuwa unaongezeka kwa sababu compliance itaongezeka na utamaduni wa kulipa kodi katika nchi utaongezeka. Ni muhimu kuwajenga hawa vijana kuanzia chini, wakiwa wakubwa wao wanajua umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yao. Leo nimefurahi sana kuwaona vijana wengi wakiwepo hapa na wengine tayari wameshawasilisha mada ambazo kusema kweli nimeona wanajua vizuri sana swala la kodi. Kwa hiyo tutakachokifanya TRA ni kupeleka hivi vilabu vya kodi katika shule mbalimbali katika nchi ili huu moto wa utamaduni wa kulipa kodi uweze kuwaka katika nchi nzima na sekondari mbalimbali katika nchi hii.
Tunapokuwa na vilabu vya kodi, nia yetu ni kuwajenga hao wanafunzi kuwa walipa kodi wa baadaye wazuri. Kama mnavyofahamu, vijana ndio baadaye watakuwa mawaziri, watakuwa wabunge kama tulivyoambiwa, wanaweza kawa wafanyakazi wa TRA, wanaweza wakawa wahasibu, washauri wa kodi, wafanyabiashara na kadhalika. Kwa hiyo wakielewa masuala ya kodi, baadaye ulipaji wa kodi hakutakuwa na ukakasi kwa sababu watakuwa wanafahamu. Lakini vile vile wanafunzi hawa wanaishi na wazazi wao, familia zao, nao ni walipaji kodi kwa sasa. Kwa hiyo wanapozungumza nao wanakuwa wanatusaidia kuelimisha. Lakini vile vile wana marafiki, wana majirani, na wenyewe wao wakielewa, ina maana wao majirani wataweza kuelewa. Kwa hiyo niseme kwamba hii ni njia mojawapo ya kueneza elimu ya kodi kwa raia mbalimbali kwa kupitia kundi hili kubwa la wanafunzi kutoka shule za sekondari nchi nzima. Na kwa sasa, kwa leo hapa tuko na wanafunzi kutoka mkoa wa Pwani na Dar es Salaam ambao wanafika shule takriban shule 44. Lakini utaratibu kama huu upo katika mikoa yote nchi nzima, lakini vile vile tumeusogeza sasa, tumepeleka pia katika vyuo vya elimu ya juu, na mwaka jana tumeweza kufikia vyuo vya elimu ya juu takriban 12, na mwaka huu tutaendeleza tuweze kumaliza vyuo vyote vya elimu ya juu waweze kupata elimu hii ya kodi, na wewe tusaidie kuweza kuifikisha kwa watu wengine wanaowazunguka. Na kama mnavyofahamu, katika suala hili tunajaribu kuwaelekeza kwa vitendo, na katika shindano hili hapa leo pia watashiriki katika ukusanyaji wa risiti za EFD, na tutaona hivi karibuni tutakavyoshindanishwa na watakao wamekusanya risiti nyingi zaidi wataweza kupata zawadi mbalimbali. Kwa hiyo yote ni nia ni kuhakikisha kwamba tunapata uelewa kila jambo ikiwemo udai risiti za EFD.
Katika biashara ya kimataifa, washiriki wa biashara hii ni wengi. Miongoni mwao ni waingizaji wa bidhaa nchini, hawa hujulikana kama importers. Wa pili ni watoaji wa bidhaa nje ya nchi, hujulikana kwa jina la exporters. Watatu ni wakala wa forodha. Wakala wa forodha ni kampuni ambayo huandaa na kufuata taratibu za kiforodha za uingizaji na utoaji wa bidhaa nchini. Hii huwasiliana moja kwa moja na forodha katika kutekeleza yafuatayo. Kwanza kabisa ni uandaaji wa nyaraka za forodha. Pili ni kuhakikisha ulipaji wa ushuru wa forodha, na tatu ni kuhakikisha upatikanaji wa nyaraka za kuondosha bidhaa. Pia kuna wahusika wengine, miongoni mwao ni Mamlaka ya Mapato yani TRA, pamoja na Shirika la Viwango yani TBS, pamoja na Shirika la Vyakula pamoja na Dawa yani TFDA kwa bidhaa za madawa pamoja na chakula.
Kwa mauzo yanayozidi milioni 7,500,000 na yasiyozidi milioni 11,500,000, kwa wasioweka kumbukumbu za kuridhisha hutoza shilingi 318,000. Kwa wanaoweka kumbukumbu za kuridhisha hao hutoza shilingi 285,000 ukiongeza asilimia 3.8 ya mauzo yasiyozidi milioni 7,500,000. Kwa mauzo yanayozidi milioni 11,500,000 na yasiyozidi milioni 16, hawa wasioweka kumbukumbu vizuri hutozwa kiasi cha shilingi 546,000. Kwa wanaoweka kumbukumbu hutozwa kiasi cha shilingi 487,000 ukiongeza asilimia 4.5 ya mauzo yanayozidi milioni 11,500,000. Kwa mauzo yanayozidi milioni 16 na yasiyozidi milioni 20, kwa hawa wasioweka kumbukumbu za kuridhisha hutozwa kiasi cha kodi 862,500, na kwa wanaoweka kumbukumbu za kuridhisha hutozwa kiasi cha shilingi 487,000 ukiongeza asilimia 5.3 ya mauzo